As-salatu min shari'ati al-anbiya'i wal mursalin. Hii swala ambayo tunayoiswali ni miongoni mwa sheria ambayo wamepewa manabii na wamepewa mitume wa Allah. Sio kwamba ni sisi raia peke yake, hata wale ambao ni mitume na wale ambao ni manabii wamepewa sheria hii waitekeleze. Maana yake waitekeleze na wawahimize watu katika kuitekeleza sheria hii. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa auhaina ilaihim fi'la alkhairati, na tumepeleka wahyi kwa mitume na manabii waweze kufanya mambo ya kheri na wawahimize watu katika kuyafanya hayo mambo ya kheri. Wa iqama salati wa itaa zakati, na wawahimize watu kusimamisha swala na vile vile kuitekeleza ibada ya zaka. Haya ni mafundisho ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbali na zile swala ambazo kwamba zilizokuwa za faradhi ambazo ni za lazima, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitekeleza zile ibada za sunna, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama usiku mpaka miguu yake inavimba katika kuitekeleza ibada ya sunna. Na mtume huyu ambaye anayeyafanya haya, kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, lakini anaamua kusimama usiku wakiwa watu wamelala, anaitekeleza ibada hii ya sunna ya kisimamo cha swala ya tahajjud au qiyamu layl mpaka miguu yake inavimba. Mke wake ambaye ni Aisha radhiallahu anha anamuonea huruma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulallah, kwa nini unajipa tabu kwenye nafsi yako na ili hali umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Kwa maana hiyo usijisumbue kiasi hicho wakati wewe huna dhambi. Jawabu la Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mke wake alimwambia nini? Je, sifai kuwa ni mja ambaye mwenye kurudisha shukurani kwa Allah? Kama Mwenyezi Mungu amenipa neema hiyo, basi na mimi nisirudishe shukurani kwa aliyenisamehe dhambi hizo? Sasa ibada ya swala, ibada ya kutoa zaka na kuyafanya yale mambo ya kheri mbalimbali, sio sisi watu wa kawaida peke yao, hapana, mpaka wale manabii na mitume wa Allah wametakiwa wayafanye haya mambo ya kheri. Hii ni Suratul Anbiya aya nambari 73.